Sema serikali yake inanuia kutafuta mbinu mbadala za kuhakikisha kaunti hiyo inasawazishia ukusanyaji wa ushuru. Haya na mengi kwenye kapu la biashara.
Gavana wa Nakuru Susan Kihika amefichua kuwa anashirikiana na bunge la kaunti kuweka mikakati thabiti ya kuboresha ukusanyaji wa ushuru. Kihika anahoji kuwa serikali yake imejitolea kuimarisha uwajibikaji na nidhamu kwa matumizi ya rasilimali zilizogatuliwa ili kutoa huduma bora na kuimarisha uchumi.
To improve service delivery, we are going to full automation. So we'll not only improve efficiency and effectiveness, but also promote accountability and transparency, which are critical to good governance. All CECMs are directed to inject innovation and creativity into the automation of all services within your departments.
Fedha za serikali kwenye kapu la NGAAF hutoa msaada mkubwa kwa vikundi vya sekta tofauti, huku vikundi mbalimbali vikidai kuongezwa kwa fedha hizo. Wakazi wa Laikipia Kaskazini wanaomba serikali kuongeza mgao huo ili kufaidika zaidi.
Ila tu ombi ni kwamba serikali iangalie kwamba facilitation ambayo wanapatia women rep, hiyo pesa kidogo ambayo wanampatia inakuwa kidogo sana, haiwezi fikia jamii ambazo zinahitaji zaidi, kama vile jamii ya Wapokot, Waturkana, Samburu, wale ambao wanaishi katika hii area wana mahitaji mengi.
Na hatimaye wakulima wanaendelea kuhesabu hasara. Hii ni baada ya zaidi ya ndovu 50 kuvamia mashamba yao kwa muda. Hata hivyo, ndovu hao wamerudishwa kwenye hifadhi ya Mwea baada ya zoezi la siku 3.
We have been having an operation here, removing elephants from the community. Elephants left this place, this park, Mwea National Park, last year, October.
Rubani Alex Koech ambaye aliongoza zoezi hilo anasema kuwa idadi ya ndovu hao ambao walipotea mwezi wa Oktoba mwaka wa 2012 imeongezeka kutokana na uzazi na ukame. Ivy Wangulu, Look Up TV.